Hawezi kufunua ovyo ovyo. Tu wana ndio kabisa, tu wana ndio, lakini hatuna muda na Baba. Baba anataka ashirikishe vipawa, anataka ashirikishe mpaka roho yake, anataka mpaka roho yake aiachie, lakini wana hatuna habari na Baba. Lazima urejesho ufanyike kwa jina la Yesu. Nasema lazima urejesho ufanyike kwa jina la Yesu. Lazima turejee kwa Baba. Lazima sasa tabia za wana zianze kuhakikisha tunakuwa kuroza, tunakuwa karibu na Baba, tunakuwa karibu na Yesu. Na njia ya kumkaribia, anasema nikaribieni nami nitafanyaje? Yakobo sura 4 mstari wa 8 unasemaje? Mstari wa 8, lazima tumkaribie, yeye yuko tayari.
Yakobo 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Shida iko hapo.